Songa mbele na masuala hayo ni kwamba huko Kajiado wanasiasa mbalimbali wamejitokeza kuunga mkono ripoti ya BBI siku moja tu baada ya ripoti hiyo kuzinduliwa rasmi kwa umma na Rais Uhuru Kenyatta. Wakizungumza katika hafla ya mazishi ya mwenda zake Silau Ole Kipuri, mwakilishi wadi Daniel Naikuni alisema kwamba ripoti hiyo itabidi itekelezwe vyema haswa kwa upande wa wanawake, kwani itawapa nguvu zaidi itakapotekelezwa. Kwa upande wake, Chifu Cyrus Kipuri alionekana kutilia shaka uongozi wa akina mama, huku akipendekeza kwamba Wakenya waisome ripoti hiyo na kufanya marekebisho panapohitajika.
Gavana atakuwa wa kiume, naibu wake atakuwa ni wa kike, ni mama. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo linatupenda sisi kama wamama, kwa sababu tunajua tumepata nafasi ya a free chance that tutakuwa tunajua kuwepo mwanaume ambaye atakuwa governor, lazima kuna mama ambaye ni deputy governor, na pia kuna kina mama ambao watakuwa governors kwa miaka ijazo.
Kwenye orodha hiyo power za wanaume imepungua asilimia kubwa na ya wanawake ikawekwa nguvu zaidi. So kama kuna mabadiliko au kubadilisha hiyo, kwa sababu mimi naona ndani ya wananchi italete shida kidogo.